Watu wawili wamefariki dunia na wengine wawili kujeruhiwa kufuatia kundi la tembo 7 kuingia katika makazi ya watu katika kata ya Dumbeta wilayani Hanang mkoani Manyara, ambapo taarifa hii imethibitishwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi, ambapo amesema waliofariki ni wanaume wawili na majeruhi ni watu wawili akiwemo mwanamama mmoja. Na katika marehemu hao, kamanda Katabazi anasema mmoja alikuwa akimshika tembo mkia na mwingine akijaribu kupiga nao picha, ndipo tembo hao wakacharuka na kisha kuwadhuru na hatimaye kupoteza maisha. Na hapa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi anasimulia jinsi tukio lilivyotokea. Ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara, naitwa Charles Mangwe.
Waliokufa ni watu wawili ambao wote ni wanaume, lakini majeruhi ni wawili, mmoja mwanamke, mwingine mwanaume. Ni kundi inakadiriwa tembo 7 kwa makadirio.
Ndio.
Na kweli kuna mama ambaye amejeruhiwa, sababu waliojeruhiwa ni wawili, mwanamke na mwanaume.
Na wengine wanasema kwamba marehemu alikuwa anamsogelea tembo kwa ajili ya kuweza kupiga naye picha. Ni ukweli huo, kamanda?
Hii kwa taarifa tulizonazo ndivyo hivyo kulingana na mashahidi tulionao, na kuna moja inasadikika kwamba taarifa tulizopata kwamba alikuwa mmoja akimchezea, akimshika mkia, mwingine alikuwa anataka kupiga naye picha, kwa hiyo wale tembo wakawa wamecharuka.
Ndio. Ndio. Sawa kamanda, pengine wito wako ni nini sasa kwa wakazi wa Manyara?
Wito wangu ni kwamba kwanza waache kuchezea hawa wanyama wakali, kwa sababu hawa wanyama sio binadamu. Kwa hiyo wanaweza wakacharuka wakiwa wanawachezea, na hii tabia ya kupiga nao picha pamoja na kuwachezea wanyama wakali ikiwemo tembo, simba na wanyama wengine, hawana tabia ya kibinadamu, wana tabia ya kinyama.
Ndio.
Kwa hiyo waache hiyo tabia. Kama wanataka kupiga picha, kuna mamlaka husika ambazo zinahusika na huo utaratibu wa kupiga picha na wanyama, kuwapiga picha. Lakini sidhani hata kama mamlaka hizo zinahusu kupiga picha moja kwa moja karibia na mnyama mkali, kuna taratibu zao ambazo zimewekwa. Lakini la pili, kuna taarifa ambazo zinaendelea kufanyiwa kazi ambazo ni kwamba wanyama hao walikuwa wanapita eneo hilo, ni kama ushoroba, na miaka mingine walikuwa wanapita maeneo hayo hayo. Kwa hiyo niwaombe wananchi kuto kujenga maeneo ya ushoroba, yani maeneo ambayo wanyama wanapita, kwa sababu wanyama wanaweza wakapita mwaka huu wakakaa hata baada ya miaka mingi, lakini bado wana kumbukumbu ile eneo la kupita.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kuna maeneo mengine yamejengwa na wananchi wenyewe wanajua kwamba haya maeneo wanyama walikuwa wakipita.
Ndio.
Kwa hiyo ni vyema wakaepuka wakapata dhama ya namna hiyo. Mwisho kwamba wanapopata taarifa za wanyama wakali kama hao, basi ni vyema wakatoa taarifa mapema kwenye mamlaka husika, wakaripoti kwa watu wa jeshi la uhifadhi, polisi, kwa ajili ya kuweza kuwanusuru, lakini wasogelee wa kufanya vurugu zozote.
Ndio.